Amerika bwana. Tunamuomba tafadhali atoke Amerika akuje tujue mahali ambapo atapiga kura kwa hii mambo ya nini, hii mambo ya finance bill. Tunamuomba akuje hapa a make hiyo bold step ya kuokoa wananchi wa Lurambi, la sivyo maisha yake pia itakuja kuwa ngumu kabisa hapa chini. Ni hayo tu.
Majina ni Omar Swale, nikiwa kiongozi wa chama cha ODM hapa Sherere Ward. Nina uchungu sana na rais wetu Ruto. Ni vipi utaambia viongozi kwamba eti kwamba wasipopigia hiyo bili ya kijinga hiyo eti utawafuta ama utawanyima maendeleo? Inashangaza sana. Ni nashangaa hii Kenya inaongozwa na katiba ama inaongozwa na Ruto. Na nawaambia wale viongozi wa ODM, inaongea kama mwanachama wa ODM sasa. Tafadhali mbunge wote wa ODM atakayeshiriki kwa kupitisha hii bill hajua amesaliti wa Kenya, na sisi wa Kenya tunawangoja kwa grassroots come 2027. Hatutabageni na wao chochote.
Mimi naunga kwa majina ni Flora Achiko. Mimi naunga wenzangu mkono. Tunaumia mambo hiyo ya bill tunakataa. Kila mbunge akatae. Mwenye atangana kupiga hiyo ni shauri yake, na tutakuwa kwake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumechoka.
Okay. Kwa majina naitwa Consolata Achieng. Mimi nikiwa nimesimama hapa, tumechoka na hii serikali. Hii serikali mahali ambapo inatupeleka itupeleki mahali pazuri. Wabunge wanataka kulazimishwa kupiga kura vile wao wenyewe wanataka. Sisi kama watu wa chini tutakuwa aje? Tunaomba viongozi wetu tuliwachagua, tafadhali mupige kura kwa njia iliyo bora, mkijua ya kwamba ni maisha yetu sisi wale ambao tuliwachagua, sisi ndio tuliwaweka kwa hizo viti. Mupige kura kwa njia ambayo itasaidia common mwananchi. Asanteni.
Yeah. Naitwa Steven Wafula na mimi pia ningependa kuzungumza moja kwa moja kwa rais wetu Bwana William Ruto. Si tunaumia kama vijana pia, na huu mswada ambao umeweza kuletwa kwamba eti watu wabunge wapige kura kupitisha huu mswada ni swala ambalo linatuchapa sana sisi wananchi, linatuumiza kabisa mpaka sisi tunataka kusema kwamba yule mbunge yeyote katika hii Kakamega County ambaye atatoka kwamba anaenda kupitisha huo mswada, nasema kwamba utakuwa umetumia akili ambayo haifai, utakuwa unaumiza Wakenya wetu, utakuwa unafanya swala ambalo hata halitasaidia yeyote, sababu sisi tunaumia na tunasema kwamba huo mswada tafadhali usipitishwe na tukome, ama sivyo tutakuwa tunaamkia kwa yule mbunge ambaye atakuwa anapiga kura kupitisha huo mswada. Tunaamkia kwako asubuhi, jioni hivyo hivyo, na tunalala kwako, sababu sisi hatuna namna yoyote, tunaumia Wakenya. Asanteni.
Chama na bodaboda ongea hapa kidogo. Tulisikia nishikie kwanza. Okay, kwa majina mimi naitwa Victor Abednego aka Oselo, secretary wa bodaboda Lurambi Sub County. Jana nilikuwa nimelipa token ya shilingi 50, nikaona juzi nikaona president wetu William Samoei Ruto anaamua kupanga tena yote ya bodaboda. Alikuja akatupanga akatuambia kwamba mama mboga na mtu ya bodaboda atapata waziri. Tumengoja, tumeona ni wadosi tu na watu kutoka eneo moja ndio wamepata hizo nafasi. Jana tarehe 1 siku ya ilikuwa siku ya Madaraka Day, tulimuona vizuri sana kwa runinga akasema ya kwamba watu yangu ya bodaboda nataka nikuja na system mpya ya kuleta pikipiki ya stima. Jambo la kwanza, saa hizi stima haiko hata mbali tunaishi. Stima inakuja mara moja kwa wiki, hatujui shida iko wapi. Sasa hiyo pikipiki ikikuja tutachaji na nini? Jambo la pili, hiyo pikipiki itakuwa ni pesa ngapi na itakuwa inachajiwa wapi? Tuache kudanganyana. Tunaomba tu rais wetu tafadhali, kama una kitu haiwezekani, sema tu haiwezekani, kuliko kutupatia mastori, hadithi za uongo za hapa za kale. Hiyo tuachane. Mimi ningependa tu kuomba tafadhali rais wa Kenya, walk the talk. Mastori mingi hizi zilipitwa na wakati. Tunataka kazi, hatutaki story. Hadithi peleka kwako, tunataka kazi, tufanyie kazi wa.